Habari ya Kamchape hairuhusiwi, na kiuhakika mnaweza kuwa mmesikia huku na kule wenzenu ambao walielekezwa kwamba msikaribishe Kamchape wala msiwe kamati ya Kamchape wala msishirikiane na Kamchape, walikaidi. Na katika kukaidi huko, vyombo vyetu vya usalama viko imara na vinaruhusiwa kisheria kutumia nguvu pale ambapo itahitajika kwa yule ambaye atataka kutotii sheria au kutotekeleza yale ambaye anaelekezwa na vyombo hivi vya kusimamia utekelezaji wa sheria. Chombo cha kwanza ni polisi au jeshi la polisi, lakini kuna vyombo vingine, jeshi la wananchi limo, jeshi la uhamiaji, jeshi la magereza na vyombo vingine vinashirikiana kuhakikisha Tanzania ni salama, kuhakikisha jamhuri ambayo Mama Samia amepewa dhamana inaendelea kudumu katika amani, salama na utangamano. Kwa hiyo ndugu zangu, vyombo hivi vinabeba silaha, tena silaha za moto ambazo zinaua. Lakini kabla vyombo hivi havijafika kutumia silaha za kuua, zina vifaa vingine vya kudhibiti vurugu. Na uzoefu unatuonyesha kwamba Kamchape wamekuwa wakisababisha vurugu. Mnafahamu kule Kajana kulitokea vurugu kama hizi. Mnafahamu kule Biharu kulitokea vurugu kama hizo, lakini vyombo vyetu vilisimama imara na kuweza kudhibiti vurugu hizo. Tunatoa wito kwenu wananchi, yale ambayo tumeelekezwa kutoyafanya, yale ambayo tumeelekezwa kwamba yanakinzana na utii wa sheria, yatawaingizeni kwenye matatizo. Kwa hali hiyo, naomba wala nisiwe mrefu wa maneno. Vyombo hivi vya kushinikiza utii wa sheria kuna mahali vinaruhusiwa hata kuua ikibidi, na uzoefu unatuonesha katika baadhi ya maeneo ya mkoa wetu wa Kigoma na baadhi ya maeneo yetu ya Buhigwe, baadhi ya wananchi walijichukulia sheria mkononi na kuvishambulia vyombo vya ulinzi na usalama vilipokuwa vikitekeleza jukumu hili la kuzuia shughuli za Kamchape na wale wanaoambatana nao, hususan kamati ya Kamchape. Kwa kauli hii, ninapenda kuwaambieni bila kupepesa mdomo wala kupepesa maneno, Kamchape wilaya ya Buhigwe, Kamchape katika mkoa wa Kigoma, Kamchape katika Tanzania yetu hairuhusiwi, na yule atakaye kaidi kutii haya ambayo ninawaambia ataingia mikononi mwa sheria. Vyombo vyetu vya usalama vinafanya kazi usiku na mchana. Tukikubaini lazima tutakuja tukukamate na tutakupeleka ukashughulikiwe kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Jamhuri yetu imeweka sheria, imeweka utaratibu, na huo ni lazima ufuatwe kwa hali yoyote ile. Hapa unaweza ukapiga kelele, hapa unaweza ukazomea, hapa unaweza ukaonekana wewe ni mjanja sana, unapiga kelele OCS anapokupa elimu, lakini tutakapokukamata utawajibika peke yako, halitawajibika kundi. Msiba huwa tunasema msiba wa wengi ni harusi, lakini napenda kuwaambieni kwamba itakuwa ni harusi pale ambapo mama yako au baba yako hajafa.